Sheikh, mimi nataka nitoe nasaha moja hapa. Waislamu, dini yetu imeamrisha ni mtu kama amekukosea msamehe. Watu wengi, Waislamu wengi hawataki mambo hii. Mtu amekukosea, ameomba msamaha, msamehe, hata kama kafanya nini. Kwa nini? Abubakar radhiallahu anhu, wakati Aisha radhiallahu anha mama yetu, watu wamesambaza habari yeye amefanya uchafu au zina, na Allah ameshusha ayat katika Surah An-Nur, anamtetea Aisha radhiallahu anha ambaye yeye mambo hahusiki radhiallahu anha. Yuko katika watu ambaye amesambaza hii propaganda hii, yuko mtu anaitwa Ibn Mastah, alikuwa maskini, alikuwa Abubakar anamsaidia sana. Siku Allah ametoa Aisha yuko hana kosa, hahusiani mambo hii, ni fitna tu na propaganda tu ya watu munafiki. Abubakar akasema, wewe ulikuwa mimi nakusaidia, ni unanifanyia mimi hivi, kuanzia leo wallahi sikusaidii. Shuka aya, Mungu anamwambia watu wa fadhila asimzuie kumtoa msaada kwa watu maskini, kwani hata maskini huyu hana shukrani. Unatoa kwa ajili ya Mungu. Mpaka Mungu mwisho aya anasema, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, je, upende wewe Mungu akusamehe? Hata kama mtu anakuudhi na ana shida fulani, lakini anakuudhi wewe, madama unamsaidia kwa ajili ya Allah, inma nut'imukum liwajhi llah, wewe endelee tu, madamu huyo anastahiki. Na mtu anafanya kosa lazima akubali kosa lake, akubali kosa. Mimi Mungu nimekukosea. Jamani, hakuna mtu bora kwa manabii. Tuangalie baba yetu Adam alayhi salam, kala miti ambayo Mungu amemzuia yeye na mama yetu Hawa, wameasi Mungu, lakini amerudi kwa Mungu. Rabbana inna dhalamna anfusana wa in lam taghfirna wa tarhamna lakunna minal khasirin. Ee Mungu, tumedhulumu nafsi yetu. Maana maasi inamdhulumu nafsi yako wewe, unaangamiza nafsi yako. Hata kama unaona raha, lakini utaangamia tu kama Mungu hajakupa tauba, hajakupa tawfik wa tauba, utaangamia. Mungu, tumedhulumu nafsi yetu, tusamehe. Nuh alayhi salam kaambia, inna ibni min ahli, mtoto wangu katika ahli yangu, na wewe umeniahidi utaokoa mimi na watu wangu, kwamba hiyo sio mtoto wako, sio watu wako, watu wako wa imani yako. Angalau akafahamu vibaya alayhi salam, kama Mungu amsamehe. Nabii Nuh. Musa alayhi salam kampiga mtu ngumi kafa, kama Mungu msamehe. Sio umeelewa vizuri?
Ufahamu Sheikh.
Sasa tunayo aya chungu mzima sisi, wanabii wanafanya kosa wanaomba msamaha, wanabii hao. Sio umeelewa vizuri? Sasa nasaha wangu mimi, watu wamkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ngapi Mungu anaambia mtume istaghfir li dhanbika, kwamba Mungu akusamehe? Yeye mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atokee Muislamu kama amekosea Mungu, kukosea binadamu, asitumie yeye mimi kila kitu. Kibri sifa Iblis kakosea Mungu. Iblis amwambia msujudie Adam, na sujudu wakati ile ni salamu tahia, sio sujudi, sujudi ibada. Msalimie huyu salamu ya heshima, kataa kama si Mungu. Na Adam mwambia usile miti hii, kala. Wote maasi Mungu. Dini ya Allah Sheikh Mashi, ima Mungu akuamrisha kitu untakiwe ufanye, au anakukataza kitu untakiwe usifanye.
Ukifanya Kiache, ndio
Sasa Adam amekataza kitu hajaacha, kafanya.
akafanya
Na Iblisi ameamrisha kitu hajatekeleza amri ya Mungu, wote wameasi.
akaasi.
Lakini Adam amerudi kwa Allah Subhanahu. Mpaka Mungu anasema faghawa, lakini kisha Mungu anasema ameomba msamaha Mola wake, Mungu amsamehe. Iblisi kakataa, kaanza kibri, kaanza ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Na swali inakuja, wa Iblis alayka la'natullah, Unafahamisha Mungu wewe bora kuliko Adam? Kwani Mungu hajui? Nani ameumba Adam?
Allah.
Nani ameumba Iblisi?
Allah.
Sasa wewe unataka kumfahamisha Mungu? Watu wengine shetani wanamvaa akili yao, hata kwa msamaha, yeye anajua yeye tu, yeye hakosei. Hii ni sahihi. Hii tabia ya kiiblisi kishetani. Muislamu untakiwa kama amekosea akubali, jamani, mimi nimekosea. Kuna mtu amekamilika?
Kabisa.
Kuna mtu amekamilika?
Aliyekamilika.
Na wewe kama mtu amekuja kwako amekosea, kwa msamaha, usimdhalilishe, usimtangaze. Kwa nini? Man ladhi masaqatu, nani ambaye maisha yake yeye hajakosea? Wa man lahu alhusna faqat, nani yeye anaye wema ya kudumu? Nani? Ni insani, umeita insan Sheikh Mashi kwa ajili ya anasahau. Asema shairi, wama sumiya al-insanu illa linafsihi wala alqalbu illa annahu yataqallabu. Qalbu umeita Kiarabu qalbu ila anagauka hivi, qalb yataqallab. Na insan maana yake ni kusahau.
Sahau.
Na neno ins, insi najua binadamu inaitwa insi, jini wa insi, na maashara aljinni wal insi.
Naam.
Insi maana kitu inaonekana, opposite yake jini haonekani.
Oh. Jini. Ala.
Maana Musa alayhi salam anasema inni anastu nara, mimi nimeona moto. Wakati yeye mke wake anatembea, sibona vizuri, mtoto wa Shuaib wanasikia baridi, kaona, asema anastu maana yake nimeona, nara moto, anastu yani raaituhu, kitu dhahir.
Umeona?
Insi maana yake inaonekana, jini maana yake haionekani.
Haionekani.
Mungu anasema innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawna. Sasa wangu watu au sikaa asio tabia ya kibri. Kibri ni sifa ya Allah Taala, na mtu kujiona yeye ni hawezi kuomba msamaha, yeye yuko yeye, hii tabia ya iblisia ambayo Iblis Mungu anaambia mwisho, wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, laana yangu itakufaa wewe mpaka siku ya Kiyama. Sana sawa wangu sisi tuko dhaifu, tuna pungufu mingi sana. Mungu atusiri aibu yetu, Mungu atusamehe.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Na Allah Subhanahu tuomba achukue roho zetu tuondoke duniani na yeye ameridhika na sisi.